Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, leo hii tena nimekuleta hapa mbele yako ni mwanamuziki nguli, mwimbaji nguli kwelikweli, mwimbaji wa siku nyingi aliyewahi kutesa na bendi nyingi za taarabu, lakini mwisho kabisa akaibukia pale Five Stars ya DJ na akafanya mambo makubwa kweli kweli. Yuko kimya hivi sasa na hatujui kwa nini. Tumemtembelea ili kufanya naye mazungumzo mawili matatu kujua siri ya ukimya wake. Bwana SY, mambo vipi?
Bwana poa mzee baba.
Naona umenenepa kweli kweli.
Kabisa.
Kulikoni sasa, mbona tunakuona kwenye jezi za Chama cha Mapinduzi CCM na huko katika ofisi hizi za chama cha hiko cha CCM, chama tawala?
Ni kweli nipo katika jezi ya Chama cha Mapinduzi. Awali kweli sikuwa kwenye chama hiki. Awali nilikuwa kwenye chama cha Kafu, nilikuwa mhamasishaji pale, lakini nikatoka pale nikajiunga na ACT Wazalendo.
Najua lini hiyo?
Miaka 7 iliyopita nilijiunga huko. Lakini kule tulikuwa tunapiga makelele kuforce maendeleo. Mimi nipo kwenye kata ya Vingunguti na takribani miaka 30 hapo, lakini sikuwahi kuona maendeleo ambayo yanaitwa maendeleo katika kata.
Kwa nini? Kwani kipindi hicho viongozi wa kata na diwani na mbunge walikuwa kutoka vyama gani?
Walikuwa kutokea CCM, na ndio maana kipindi hicho mimi nilikuwa Kafu, nilikuwa na push, nilikuwa napanda kwenye majukwaa kusema kwamba hawatufai. Nikaja ACT, viongozi walikuwa wametokea Chama cha Mapinduzi, nikawa bado naendelea kupanda kwenye majukwaa kupush kwamba tuone kinachofanyika katika kata yetu. Lakini leo unaliona kwenye jezi ya Chama cha Mapinduzi CCM, nikaona sina sababu tena ya kubaki kule, kwa sababu yale niliyokuwa nayasema, yale ambayo yalikuwa yananifanya nipande kwenye majukwaa yanaonekana, na yanaonekana kutokana na kuwa na viongozi sasa makini kupitia chama hichi, na ni kiongozi ambaye Omari Saidi Kumbilamoto, meya wa jiji la Dar es Salaam, ndio diwani wa sasa hivi katika kata hii.
Meya.
Yeye anayafanya yale ambayo sisi tulikuwa tunayapigia makelele katika majukwaa. Sasa nikaona siwezi kuendelea kubaki kule, nije kubeza tena.
Wakati huna sababu.
Sina sababu. Nilichokuwa nakitaka nakiona. Maendeleo yanapatikana. Kwa sababu nikwambie, diwani ambaye tulikuwa tunampigia makelele mimi nikiwa niko chama cha upinzani, alikaa katika kata hii zaidi ya miaka 20. Alikaa miaka 10 na Benjamin William Mkapa, lakini alikaa miaka 10 na Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Kikwete.
Miaka 20. Hatukuyaona hayo. Lakini huyu hadi hivi sasa hivi nakwambia ana miaka 7. Sawa? Lakini kuna barabara za zege kwenye kata hii ambayo hatujai kuona toka uhuru wa nchi hii. Kuna machinjio ya kisasa Vingunguti.
Vingunguti hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi nikwambie Vingunguti ina utalii wa ndani. Kuna watalii wanakuja, wageni wapo, wafanyabiashara wanakuja kuwekeza. Ushaelewa? Lakini vile vile isitoshe shule za kata zamani zilikuwa kama vile unaenda sokoni, kumbe shule. Lakini sasa hivi shule za kata zote ambazo ziko kwenye kata hii kuna aluminium madirisha, tiles, gypsum, watoto wanasoma vizuri, wanakula mchana. Sasa sikuona sababu tena ya kubaki huko. Nikiwa kama mpenda maendeleo, nikiwa kama mzalendo wa nchi hii, nikaona nijiunge na Chama cha Mapinduzi CCM, na mimi nikasapoti sasa.
SY, sisi tumepata tabu sana kukutafuta.
Ndio.
Tumepata tabu sana kukutafuta, lakini tulikuwa tunajua wewe uko Vingunguti na tukazurura Vingunguti. Hatimaye tukakukuta hapa kwenye tawi la CCM Mtakuja hapa Vingunguti. Ni kama nani hapa kwenye tawi
Yes, ndio maana sasa hivi ukija hapo utanikuta. Hapa mimi ni katibu wa hamasa na chipukizi tawi la Mtakuja.
ambaye kazi zako ni nini?
Kazi zangu mimi kama nilizokuwa nazifanya kule, kuhamasisha, kuongeza wanachama, kuongeza juhudi, kuzisambaza juhudi za kiongozi wetu anazozifanya. Yaani kama vile nafanana fanana na cheo cha mwenezi. Ila mimi ni katibu wa hamasa.
Na mwenezi yupo.
Mwenezi yupo, mwenezi yupo. Watawi yupo, mwenezi wa kata. Lakini mimi ni katibu wa hamasa na chipukizi kwenye tawi la Mtakuja. Kwa hiyo kazi yangu kupita mitaani, kuhamasisha wanachama wapya na wa zamani kwamba sasa tunge juhudi za maendeleo ambazo zipo katika kata yetu ambazo zinatokana na diwani Omari Saidi Kumbilamoto, lakini vile vile maendeleo ambayo yanatokana na juhudi za mbunge wetu Bonnah Kamoli, vile vile maendeleo yanayotokana na mama yetu kipenzi Amiri Jeshi Samia Suluhu Hassan.
Lakini tangu umejiunga na CCM unaonaje juhudi za, yani mrejesho wa matokeo ya hiyo kazi yako ya uhamasishaji kwenye kata hii?
Yaani kuna asilimia kubwa sana, kuna asilimia kubwa sana. Kwanza moja, wanajiuliza alikuwa upinzani huyu na alikuwa anapanda majukwaani akisema CCM vibaya, lakini huyu leo mbona kawa CCM? Kwa wanapokuwa wananiuliza nakuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba nilikuwa napanda majukwaani kule kuisema CCM. Kweli viongozi wa CCM wa mwanzo walikuwa hawatuletei maendeleo kwenye kata yetu, wale waliopita, naelewa. Lakini sasa hivi viongozi waliokuwepo wanaleta maendeleo ambayo sio wananchi tunayataka. Kwa hiyo siwezi kwenda kuendelea tena kukaa kule kubeza maendeleo. Kubeza maendeleo sio kweli. Nimejiunga na chama cha CCM ili kusapoti kiongozi aliyokuwepo na maendeleo ambayo anatuletea. Kwa hiyo mimi ninapokuwa naulizwa na wapinzani ama na wanachama wa CCM, kwanza naanzia hapo. Nilikuwa napiga kelele maendeleo hakuna. Sasa maendeleo yapo, kwa nini niendelee kupiga makelele? Nitaongea nini? Nilikuwa naongea barabara hakuna, shule mbovu, sawa, maji shida, ambulensi hakuna, hospitali mbovu. Sasa hospitali hapa na nadhani ni miezi kadhaa mbele itajengwa hospitali ya ghorofa pale katika kata hii. Sasa bado mimi nitakuwa na nini cha kusema kule upinzani? Kaona ni kujichelewesha, ni kujichelewesha na kuchelewesha maendeleo. Yaani kumbeza mtu ambaye analeta maendeleo ni kujibeza wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikaona bora nije kwenye chama sahihi na mimi niendelee kutoa support.
Ukiwa mhamasishaji sasa wa kata hii, unaendelea bado na programu zako za taarabu?
Yes, bado naendelea na habari zangu za muziki. Nilipoanza muziki, ndugu mwandishi, nilianzia mbali kidogo, lakini huko nilipotokea nikafikia Five Stars Modern Taarab pale. Baada ya kupata ajali, walivyorudi tena, mimi ndo nikawa mwimbaji wa kiume pale, na albamu ya kwanza ya Mwenye Hila Abebeki mimi niliimba nyimbo ya kiume pale, One Mistake One Goal.
One goal.
Nikakaa pale zaidi ya miaka kama 4 5 na ndugu yangu Aljay. Nikatoka hapo nikajiunga na wakali wao kwa Thabiti Abduli pale.
Ndio.
Pale nilikuwa tayari nishapewa title ya wimbo She's My Winner, lakini kwa bahati mbaya kundi kidogo likacheza, kwa hiyo sikubahatika kurekodi ile nyimbo. Nilipotoka pale nikaja kujiunga na bendi ya Vuvuzela Classic Band chini yake Aisha Othman, mtoto wa Uswahilini. Kwa hiyo hadi leo nipo pale, nipo kwa Vuvuzela.
Uko Vuvuzela.
Ndio mwimbaji wa kiume wa Vuvuzela Classic.
Una nyimbo yoyote pale kwa Vuvuzela au bado unaimba kopi?
Pale pale naimba kopi, lakini maandalizi yapo na title tayari ipo. Title utamu wake hujawahi kuliwa.
Tumwake hujawahi kuliwa?
Yes, title hiyo
Hebu kidogo labda kama unaweza kwa faida ya mpenzi mtazamaji kutupa kionjo.
ni vizuri, ni vizuri kwa sababu hiyo ni title. Unajua huwezi jua nitaingia lini studio eh? Wasanii wengi ukashangaa ukigusa hapo kesho unaisikia huko hata kwenye singeli. Kwa hiyo ukija unaambiwa kakopi yule, umeona wewe tayari dogo pattern kashaimba hiyo. Kwa hiyo nikwambie tu utamu wake haujawahi kuliwa. Utamu wake haujawahi kuliwa.
Swali kwa kumalizia tu, labda nisikuchoshe, labda mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV ambaye anatuangalia hivi sasa atataka kufahamu kile ambacho ulikifanya ukiwa pale Five Stars, japo kwa uduchu kidogo kumpa akapela.
Yes, hapo sawa. Macho yameona mbali, mwenzenu mimi sikukosea, nimempata minal ali, mapenzi anayajua. Bwana, hivyo vitu nilivifanyaga pale Five Stars Modern Taarab chini ya ndugu yangu Ali J.
Lakini nikwambie baba, kama mkawakula utamu wake haujawahi kuliwa. Sasa mimi niliuliaje? Utapata hivyo vitu.
Bwana, kabla hatujamaliza na Said Yusuf SY, nikuulize swali la uzushi kidogo. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii tulishuhudia wewe ukiwa umetinga jezi ya Yanga, alafu uko maeneo ya uwanja wa ndege unaenda kuwapongeza Simba wakiwa wamerudi.
Ndiyo.
Kumbuka hii?
Nakumbuka.
Hii ilikuwaje? Ni kweli wewe ni Yanga au ulikuwa una dhiaki?
Ni kweli ndugu mwandishi, nikwambie, mimi mpenda maendeleo, mimi napenda furaha.
Wewe ni timu gani kwanza?
Mimi nilikuwa Yanga,
Timu ya mpira unaama kama dini?
ndio maana nikakwambia ndugu mwandishi, mimi nimpenda maendeleo, mimi mpenda furaha. Unajua kipindi kile Simba anacheza shirikisho, Yanga anacheza klabu bingwa, sawa eh? Mimi kipindi hicho ni shabiki wa Yanga. Ikafikia hatua sasa tupo makundi, mechi yetu ya Yanga ilikuwa inachezwa Benjamin William. Yanga tulitakiwa tupate goli moja tu kututoa makundi kwenda robo fainali, tukashindwa. Yaani tukaishia njia, tukaishia pale pale nyumbani kwetu kwa kushindwa goli, tukiwa tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana.
Kikosi kipana.
Niliumia kwa sababu nilikuwepo uwanjani, niliumia sana. Lakini sasa ndugu zangu, watani zangu, sio dhambi, wapo shirikisho, wameenda kuingia fainali wakiwa ugenini, wakiwa wanaingia.
Yeah. Finali.
Sasa ndugu mwandishi, nikwambie, furaha ukiikosa nyumbani hata kwa jirani yako unaipata. Lakini kingine sasa kilichonifurahisha zaidi, ukarimu wa wana Msimbazi. Mimi nimefika pale airport ndio peke yangu nimevaa jezi ya Yanga. Nikasema huko ninapokwenda leo kama sijarudi na sikio moja basi watu watanikuta mchwari.
Tachaniwa nguo mimi?
Lakini nikashangaa kufika pale wamenipokea, wananikumbatia, nacheza nao, naimba nao, wakanishauri, bwana, hii jezi achana nayo, tunakupa jezi nyingine wewe mwanachama.
Na ukasema timu sijui.
Nikasema eh. Alafu kingine, mama alisapoti yale mashindano. Mama alifikia kutoa, nikimzungumzia mama ni Mama Samia. Alikuwa anafikisha hadi kununua goli milioni 30. Yaani ni hamasa gani anaitoa kwa timu? Sasa mimi ningeenda kusapoti, kuna ubaya gani? Mimi nimeenda kusapoti kwa sababu kama amiri jeshi, first lady mwenye nchi yake, top say, anasapoti, anatoa mihela. Mimi tu mguu tu kwenda pale kupiga kelele.
Lakini sasa umekwenda kule Simba ambako kwa bahati mbaya umekuta ni mwaka wa shetani.
Yes.
Simba imekosa yote msimu huu. Imekosa kombe, imekosa shirikisho, imekosa CRDB, imekosa ligi kuu bara, imekosa kila kitu.
Yes.
Utarudi tena Yanga?
Hapana. Yanga mimi siwezi kurudi kwa sababu kwanza mimi sijaumia.
Wewe unafuata timu yenye maendeleo.
Sawa. Mimi sijaumia kutoka Yanga kwenda Simba na siwezi kurudi Yanga. Kwanza niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba ambao mpo na mimi sasa hivi, msiumie kwa sababu ile Simba tukucheza fainali walionyesha uwezo mkubwa. Kama kufika kule walifanya usajili wa wachezaji zaidi ya 7 ambao walikuwepo kwenye kikosi. Inatakiwa tumpe sifa kocha wetu. Kafanya kazi kubwa kuwa na wachezaji wageni wapya, lakini hadi anafikia kucheza fainali ya shirikisho Afrika ni kazi kubwa. Mimi naamini msimu unaokuja, naamini yatafanyika mengi sana kwenye klabu ya Simba.
SY, watu wanasema wewe pamoja na fani zote hizo ulizonazo, lakini pia ni dereva mzuri ila rafu, kwamba ukiwa barabarani wewe hujali kitu ambacho kilishawahi kukupa ajali.
Yes.
Hizi tetesi zikoje?
Sio kweli. Sio kweli, si kulafu, kwa sababu unajua dokta, unamjua daktari, daktari anajua mwili. Daktari anajua madhara ya vyakula. Kwa sababu ni dokta, anajua kabisa hichi chakula ni kila kina athari gani katika mwili wangu.
Mwili wangu.
Sasa mimi sio dereva tu, mimi fundi, yani natibu ile gari kama vile dokta anavyotibu binadamu. Kwa hiyo najua athari za rafu.
Lakini tayari gari lishawahi kukupa ajali.
Ilitokea kunipa ajali hiyo kwa dereva yoyote, hata yule mzungu aliyeiunda lazima impe ajali, kwa sababu tairi ya mbele ya kulia ilipasuka.
Ilikuwaje?
Imepasuka. Unajua barabara ilikuwa ni ya changarawe.
Wapi?
Nilikuwa natokea Msanga, Kisarawe Pwani, maeneo fulani yanaitwa Boga.
Gari ilikuwa ya abiria binafsi?
Hapana, ilikuwa ni gari ya private Kelly, Suzuki Kelly. Kwa hiyo ile barabara ilikuwa changarawe. Kwa hiyo sijajua nini kilitokea, aidha kokoto kali ama msumari ulikuwepo ukatoboa tairi ya mbele. Kwa hiyo pale haina rafu dereva yoyote.
SY, vipi kuhusu shughuli za mademu kwenye harakati zako za muziki?
Shobo za mademu zipo na zikabiri, na hasa unajua unapokuwa mwanamuziki unatakiwa kuwa na wapenzi na mashabiki.
Unazikabilije?
Kwa hiyo wewe utakavyojua kwamba huyu kaja kwa ajili ya kimapenzi, utajua wewe mwenyewe unamplizi vipi asikuchukie na asijue kama wewe umtaki, na usimfanye akakosa kuja kwenye show yako. Sawa eh? Unajua kuna muda unaweza kuwa unaimba stejini akaja shabiki wa kike afu kalewa. Wewe unaimba anakuja na kukumbatia, na unatakiwa unyanyue mkono umkumbatie. Sawa? Kwa sababu kitendo cha kusema unamsukuma, kumbe kuna shabiki mwingine yuko kule anajiandaa kupanda stage naye kuja kucheza na wewe. Akiona ile tukio haji tena.
Anakuchukia.
Anakuchukia. Na yule uliyomsukuma kwenye show yako nyingine haji. Kwa hiyo unatakiwa ukubaliane na vile vitu. Kaja mpokee, kakukumbatia mkumbatie, anaimba na wewe imba naye, anacheza naye cheza naye, lakini mwisho wa siku unaweza mwenye akitaka namba kumpa namba feki au kampa namba alafu kamblock.
Lakini
Unaelewa eh? Hivyo yani.
una mpango wote wa kuanza kuachia nyimbo binafsi za chama?
Mpango upo. Upo mpango, ila kwa sasa hivi nasema moja kwa moja kwa sababu tayari CCM taifa wao walishampitisha ama walishalipitisha jina moja tu la kugombea urais. Kwa hiyo iko wazi. Nazo nyimbo, sio wimbo, ninazo nyimbo ambazo nishaziandaa kwa niaba ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopiga mwingi katika nchi yetu. Lakini vile vile na nyimbo ya diwani wangu mtarajiwa, simtaji jina kwa sababu ambazo zipo bado kipindi cha kampeni, ila zipo nyimbo za diwani wangu mtarajiwa ambaye aliyenifanya na kunisukuma kuhama chama cha upinzani kuja CCM. Zipo.
SY, mwanamke mzuri mwenye pesa anayevutia, akiwa na sifa gani huwezi kumsogelea? Yaani huwezi kumtamani kabisa
Mwanamke mzuri na pesa,
akiwa na pesa, lakini ana sifa, awe na sifa gani ili usimsogelee?
sifa moja tu, kwa sababu si wanaume si unajua tumeumbwa na wivu. Sasa anaweza akawa na pesa lakini akawafagia uwanja. Na kushanielewa, akiwafagia uwanja siwezi kumsogelea kwa sababu nitaumia, ataniumiza, kwa sababu sisi tumeumbwa moja kwa moja na wivu.
Umesema hapo kwamba wewe ni fundi gereji, wewe ni dereva, wewe ni mwanamuziki, wewe ni mwanasiasa. Fani gani inayoleta misosi pale mezani zaidi kabisa hivi sasa?
Fani mbili zinaleta msosi, sanaa ya muziki na masuala ya ufundi.
Na una watoto ambao wanafuata fani hizo
Hapana, yani watoto zangu mimi bado wapo wanasoma, kwa hiyo bado hakuna ambaye alionyesha anaweza kufuata kwangu, kwa sababu bado wapo shuleni.
mtaani, wanakuchukuliaje?
Mimi mtaani wananichukulia kama mtu mmoja ambaye sijivuni, sina maringo, sio mkorofi, napenda watu. Na hata hivi unaona nipo Chama cha Mapinduzi, lakini sio wale ule upande mwingine niliotoka mimi nagombana nao. Ndio zidi nakaa nao kuwaambia kwa nini nimehama, kwa nini nimejiunga, na washawishi na watu tuwe nilipokwenda mimi. Kwa hiyo sifa zangu mtaani kwangu ni hizo.
Mara kadhaa hata kwenye mitandao ya kijamii nimekuona sana ukimsifia Mheshimiwa Meya Kumbilamoto, wakati mwingine nikikuona uko naye pia, ni mshikaji wako sana.
Ushikaji wa mimi na yeye umekuja zaidi baada ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu yeye tayari ameona kwa moja kwa moja kwamba nimekuja kumsapoti na naamini anachokifanya. Lakini kingine Na mimi ni ushikaji wangu umeanza kwake baada ya kujiunga na chama hiki, kwamba sasa mimi niko na wewe na support unachokifanya. Kwa hiyo ushikaji nao.
Wakati mkiwa mmekaa, wakati mwingine huwa mnazungumza vitu gani hasa?
Mimi ninapokaa naye mheshimiwa huwa namshauri vitu ambavyo vinatakiwa kwenye kata yetu. Unajua muda mwingine yeye hawezi kukaa maskani, ila sisi tuna uwezo wa kukaa maskani. Yeye wewe muda mwingi anakuwa ofisini, lakini sisi muda mwingi tunaweza tukawa tunazunguka kwenye kata. Pia tunachukua maoni ya wananchi ambao wapo kwenye kata ambayo yeye anaiongoza. Kwa hiyo yale ambayo unaona ukienda kwenye maskani hiyo unalisikia hilo hilo, ukienda kwenye maskani hiyo unalisikia hilo hilo, unahisi kabisa hili ni tatizo kwenye kata. Kwa hiyo tunabeba ama nachukua, nikikaa naye namwambia.
Lakini ukipewa nafasi ya kumzungumzia Kumbilamoto utamwelezeaje?
Mimi nikipata nafasi ya kumzungumzia Kumbilamoto, nitamzungumzia kwa namna nyingi sana. Unajua yule ni mtu tofauti. Kipindi anajiunga, anapata cheo cha udiwani kwa mara ya kwanza, ameiangusha CCM ama alimwangusha mgombea wa CCM
Kivipi?
katika uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na marais. Yeye Omari Saidi Kumbilamoto alikuwa mgombea udiwani kupitia chama cha CUF, lakini CCM walikuwa na mgombea wao ni huyo ambaye alikuwa miaka 20 iliyopita. Sasa watu walichoka kidogo, wakamdondosha, ukapita upinzani kwa mara ya kwanza kwenye kata hii.
Kama Kumbilamoto.
Lakini mheshimiwa yule alipopata udiwani akiwa yupo CUF, alinunua ambulance akaifanya, alinunua hisa akaifanya ambulance kwa pesa zake kwa gari ya wagonjwa ya Vingunguti na Plani na hata Amana, akiwa yuko CUF.
Kafu kwa gari ya wagonjwa hospitali ya Buguruni. Buguruni Amana Kafu,
Baada kama miaka miwili akajiuzuru, uchaguzi ukarudiwa sababu diwani akajiuzuru, yeye akajiunga na Chama cha Mapinduzi, akagombea tena.
na akagombea huko.
Umeelewa? Alivyogombea akapata tena udiwani, akaupata umea. Sasa huko alipopata umea, sasa alinunua ambulance akiwa kwenye chama cha upinzani. Sasa alipokuja huku, ndugu mheshimiwa, nikwambie, toka nchi inapata uhuru, kata ya Vingunguti ukimuuliza mwanachama yote barabara gani ilijengwa kwa zege, atakwambia ndio mwaka huu. Shule gani imewekwa aluminium dirisha, gypsum tiles, atakwambia miaka hii ya utawala huyu mheshimiwa. Umeelewa? Soko la nyama choma atakwambia kipindi cha mheshimiwa huyu. Machinjio ya kisasa. Sasa hapo mengi ya kumzungumzia mengi.
Vikwazo gani vya kukatisha tamaa ambavyo unakumbana navyo katika harakati zako za uhamasishaji kwenye kata hii?
Kuna watu ambao wana siasa za kizamani. Nikikurudisha nyuma, marehemu Magufuli muhula wake wa kwanza alipigwa kura na wana CCM tu. Yaani wana CCM tu ndio walimpigia kura Magufuli, lakini wapinzani na Watanzania wengine wote walipiga kwenye vyama vyao. Lakini alivyoingia Mheshimiwa Magufuli miaka mitatu ya awali akaleta mabadiliko makubwa katika nchi. Alipomaliza ile miaka mitano, sio tena CCM, Watanzania walimpigia kura mheshimiwa.
Wote.
Sasa kuna baadhi ya watu bado wanataka ile itikadi, mimi chama changu nipigie kura chama changu, hata kama mgombea wake hana sifa, hata kama mgombea wake hana uwezo, hata kama maendeleo yeye anayaona, mabadiliko yanafanyika, lakini yeye kwa sababu ni kwa ACT basi mimi nimpigie kura mgombea wa ACT. Sasa hao ndio napata changamoto nao, kuwaelewesha ili waelewe, tuache siasa za namna hiyo. Siasa ni maisha ambayo yanakuhusu wewe na mimi na kizazi chetu.
Kiswahili unaamini uchawi?
Uchawi mimi siamini.
Hakuna uchawi.
Siamini.
Hakuna.
Hakuna.
Hujawahi kukumbana na uzauza lolote la kihalisi?
Sijawahi. Mimi nikiumwa malaria na nikienda pale hospitali yetu ya kisasa ile unapimwa fasta dakika 0, ukipewa dawa asubuhi. Mimi siamini uchawi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwenye taarabu kuna imani hizo za kishirikina zaidi na zaidi, na kwenye siasa pia.
Mimi sijai kwenda kwa mganga kienyeji. Ila huwaga naenda kusomewa madua kwa mashekhe. Yaani nasomewa maneno ambayo yameletwa, yameshushwa na Mwenyezi Mungu.
Kujikinga na nini?
Sema hivi, unajua mimi nimetokana na yeye. Yeye ndo aliyeniumba. Yeye ndo ananijua vizuri. Kwa hiyo ninapokuwa naumwa naenda kumshtakia yeye.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, tulikuwa na Said Yusuf SY ambaye tulikuwa tumepiga naye story kwa muda mrefu kidogo, lakini zaidi ni kuhusiana na harakati zake za sanaa, za muziki, siasa pamoja na udereva na ufundi gereji kama ambavyo mwenyewe alivyotuongezea hapa. SY, kwa kumalizia, tulikupa nafasi hii uongee na Watanzania katika sekta zako zote, kama una jambo lolote la kuwaeleza.
Isiwahi cha kuambia Watanzania, tunapokwendea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kikubwa Watanzania wote, kwanza tuombe dua sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba nchi ibaki kuwa na amani kama hichi kipindi ambacho tunacho sasa. Lakini la pili, tumpe kura nyingi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama yetu anatupigania, anatupambania, anatuletea maendeleo katika nchi yetu. Lakini vile vile tuangalie viongozi wenye sifa ambazo zinaweza kutuletea maendeleo katika majimbo, alikadhalika na kata zetu ambazo tupo. Tusichukue tu viongozi kwa sababu wapo kwenye chama changu, sawa eh? Lakini vile vile tuepuke sana viongozi wote ambao wanakuja kwenye majimbo, kwenye kata kutoa posho, yani hongo. Ogopa sana hao. Ukimwona kiongozi anakuletea pesa, amini kabisa kura yako anainunua. Kwa hiyo atapokuwa kiongozi, jua kwanza lazima ulipe deni lake. Au ogopa sana. Niseme tu kwamba tuombe Mungu, Oktoba ikifika sisi tunakwenda tunatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740 797 598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.